Bingwa, umeona, akatoka kwenye klabu bingwa akaingia kwenye kombe la washindi. Umeona, sasa sisi miaka mingapi tuko katika klabu bingwa? Miaka 5. Umeona, mfululizo. Na mwisho wetu ndio kama hivyo wanavyosema tunafika robo fainali. Lakini kwa siku mwa tutafika tena nusu fainali na mpaka fainali. Na kikombe tunaweza tukaleta vile vile.
Sasa MZEE MUCHACHU, wale wanaosema wao ndio itakuwa timu ya kwanza kuingia nusu fainali, una ujumbe gani kwao?
Mimi shapa 100%. Umeona, kule wameshinda 2, hapa anashinda 3. Umeona, nusu fainali wanaingia. Umeona, sasa uko mbele ya safari. Na mimi ahadi yangu ile ile. Umeona, sirudi nyuma. Kwamba wao wakileta kikombe, mimi nitakwenda kuwapokea uwanja wa Taifa. Uwanja wa ndege nitakwenda kuwapokea, wala sio wasiwasi. Umeona, na nyinyi waandishi wa habari wote mtaniona. Mtajua kama kweli huyu mzee mtu wa ahadi.
Hapo rais wa Yanga anakupa jezi pale pale baada ya kombe kwa furaha. Hebu ivae jezi ya championi ya shirikisho.
Sitavaa. Hiyo kata hiyo kabisa. Mwana siwezi kuvaa hata kama ndio jezi yao imeandikwa champion. Mimi nakwenda jezi yangu ya Simba. Umeona bwana? Kwamba kila mtu anione kwenye mitandao kwamba baba lao yuko uwanja wa Taifa, uwanjani wa ndege, anapokea Yanga. Wakiingia asubuhi, wakiingia mchana, wakiingia usiku, wakiingia alfajiri. Mimi nipate time tu kwamba najua time fulani wanatua. Mimi nitakwenda. Kwanza finali haitachezwa hapa. Mwaya, finali inachezwa Neutral Ground. Tena saa ingine si ajabu ikachezwa pale pale Morocco. Mwaya. Na finali mimi nakwambia 100% wanaingia tena timu ya Morocco Arabu.
Kwa Yanga atacheza na timu ya Morocco finali.
Kabisa. Mwaya.
Huo ndio utabiri wako wewe.
Kabisa mimi natabiri. Umeona bwana.
Waambie sasa hapa MZEE MUCHACHU. Hii maneno yanaishi, tunaweka kumbukumbu. Waambie mashabiki wa Yanga na wapenda soka.
Mimi naambia mashabiki wa Yanga, umeona bwana, wala sio na wasiwasi kuingia kwa nusu finali, wanaingia nusu finali. Umeona bwana? Lakini finali, umeona bwana, 50 kwa 50. Kuingia finali mimi nakwambia 50 kwa 50. Umeona, siwezi kuwapa 100%. 50 kwa 50, lakini wataingia nusu finali. Washapita nusu finali. Umeona? Wanaingia nusu finali. Wale jamaa hawezi kuja kuwafunga Yanga hapa goli tatu. Tatu bila. Basi labda hiyo Yanga imekuwa siku hiyo Yanga hiyo maiti. Umeona bwana? Hapa wale wanachukua thalatha. Unajua sasa hivi kimpira, mimi nakwambia kweli. Kimpira sasa hivi Afrika Magharibi kimpira umeshuka. Umeona, kuanzia hizi timu za Nigeria, Ghana, sio Afrika Magharibi sasa hivi mpira huko nchi za Kiarabu na kwetu sisi huko Tanzania sasa hivi tunanyanyuka. Na yote mwana bwana, nampongeza sana mimi Mama Samia Suluhu mwa kutoa hiyo motisha ya hizi hela na vilabu vyetu vinakuwa vinacheza kwa moyo mmoja. Na hata Kenya, Uganda kimpira sasa hivi wako chini. Tunategemea upande wa kusini South Africa. Umeona bwana, South Africa sasa hivi unaweza kufika finali kwenye kombe hiki. Iko ni kombe cha klabu bingwa Afrika.
Mamelodi hao.
Mamelodi wanafika finali. Sasa sijui takane finali watakutana nani? Na wale Al Ahly wanasema kikombe hiki kama Madrid. Umeona bwana? Mnaweza wanakuona anasuasua we. Moyo baadaye kwa hujasikia Al Ahly naye kachukua kikombe.
MZEE MUCHACHU, umezungumzia issue ya hela ya mama. Msemaji wa Yanga Ally Kamwe amemwomba mama kwamba Simba Ijumaa watatolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo zile milioni 5 walikuwa akiziweka kwenye timu ya Simba azihamishie kwa Yanga, kwamba goli moja iwe ni milioni 10 kwa sababu Simba watakuwa hawapo kwenye mashindano. Una nini la kusema? Unaiona Simba kweli hawapo kwenye mashindano na ile hela ihamishiwe kwa Yanga?
Sasa yeye anasema hivyo Ally Kamwe. Umeona? Kwani ashajua kwamba Simba ishatolewa? Kwa nini anasema hivyo? Umeona? Egidei kama Simba akiendelea. Sasa kama Simba akiendelea, hela zote zile alikuwa akipewa Yanga tupewe sisi Simba. Kwa sababu sisi tunashiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa Afrika. Sasa yeye anaposema vile atuletee sisi zile hela zote. Umeona bwana? Wasipewe wao Yanga, tupewe sisi. Umeona? Tupewe sisi. Umeona bwana? Mbona mwenyewe anaanza kutukatisha tamaa? Mlimuona mimi anapozungumza?
Jana hiyo eh?
Nimemwona sana anapozungumza jana. Umeona bwana? Sawa. Umeona bwana? Mimi siombei mabaya. Ni waandishi wa habari hata siku moja mimi nazungumza na nyie.
Mimi Yanga naombea mabaya? Umeona, hata siku moja. Kwa nini yeye huyo msemaji wa Yanga nani Ally Kamwe anatuombea sisi mabaya? Eh? Haya, kama mabaya atuombea sisi, yasije yakafika na wao mabaya. Umeona bwana? Lakini mimi hata siku moja interview zenu zangu zote, umeona bwana, mimi nawatakia kila la heri, kwa sababu wakifanya vizuri Simba, wakifanya vizuri Yanga, umeona, ni sifa kwa nani? Sifa siko Tanzania bwana. Umeona bwana? Lakini sasa tusiombeane mabaya. Umeona bwana?
Mzee Mchachu, tumzungumzia rafiki yako Fiston Mayele. Baada ya kufunga goli mbili kule Nigeria akafanya mahojiano akasema kwamba yeye ndo Fiston Kalala Mayele, hataki kulinganishwa na mchezaji yoyote kwenye ligi yetu. Watu wengi walikuwa wanamfananisha yeye na Jean Baleke. Wenyewe Simba sasa hivi mnamuita jini yule. Unadhani Mayele yuko sawa, hataki kufananishwa na Jean Baleke?
Kwa nini? Umeona, kwa nini hapo sema yeye Mayele namna hiyo? Umeona? Mayele ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Na Baleke pia mchezaji mzuri. Umeona? Lakini kwa kujigamba, hata mimi nitajigamba. Mchachu mimi niko zaidi kushinda mtu yote. Umeona bwana? Sasa leo yeye Mayele anasema niko mahali. Nimeona mimi baada ya ule mpira kuisha, umeona anafanya hivi. It is me Mayele. Umeona bwana? Kaambia yes. It is you Mayele. Umeona bwana? Lakini huu mpira kuna siku wewe utadrop la wewe mwa kiwango vile vile. Lakini sasa hivi nyota yake iko juu Mayele. Umeona bwana? Na ule mtoto wetu sisi mwa mzuri vile vile, nyota yake naye vile sio mbaya. Baleke. Mbona siku mechi ya mtani hakufunga hata goli moja Mayele? Umeona? Tulipocheza sisi na mtani siku hiyo, Mayele alionekana chale mule ndani. Umeona? Kaonekana kama Mr Bean. Kila anachopiga kinatoka nje. Kila anachopiga kinatoka nje. Umeona? Sasa kama yeye ni bora zaidi, siku ile akitufunga sisi. Umeona bwana?
Siku Simba mkamia kina Inonga.
Hakuna kumkamia yule. Mimi nimemsikia msemaji wa Yanga. Ya Simba wametuzidi kwa uchawi. Wapi wapi unakwenda kuna uchawi? Kubali matokeo. Mbona mimi nakubali jamani matokeo tukifungwa? Eh? Huyo msemaji wa Yanga nani? Kama nani anaitwa nani?
Ally Kamwe.
Ally Kamwe. Tumesikia interview yake alipotushuka airport. Siku hiyo mpira ule tumechanganyikiwa kwa uchawi. Sasa wao sisi tuseme na wao wachawi. Basi kama kwa Tanzania wachawi, umeona Zanzibar kila mwaka likata kikombe.
Kocha kapagaa kocha Yanga mpaka siku ile Robertinho anamuita Mourinho. Ndio watu wakasema huu ndio uchawi umefanya kazi.
Uchawi gani? Mimi nimemsikia baada ya kusema Kizungu kasema Kiswahili. Alichanganyiwa kweli. Sasa wale fikiria wao kila mechi wanashinda. Huu mpira bwana, umeona bwana. Na bado mimi namgoja mtani kwenye FA, asinikimbie kabisa, asinikimbie. Mimi namgoja Tanga, na mimi mwenyewe Tanga nitakuwepo. Umeona?
Ikiingia Simba finali ama akiingia na mtani.
Akiingia Simba na Yanga, mimi Tanga nitakuwepo. Na mimi nakwambia hawatoki safari.
Kwa sababu mzee Mchachu siku ile Yanga walijiamini, walijaa wengi uwanjani.
Ndio nasema wao kujiamini kwao si ndio tumewapiga? Mimi nitawapiga kama nilivyowapiga Kigoma. Kwani simwambia njooni njooni mwisho wa reli Kigoma. Tukapiga bao moja dakika za mwisho.
Lakini safari hiyo utakubali kweli?
Waache, watakubali wasikubali. Umeona? Pale bwana pale hawatoki. Tanga hawatoki wao. Mimi najua watasaidiwa wao na African Sports na sisi watatusaidia Coastal Union. Sasa pale makafala yatatembea pale.
Mzee Mchachu vile ni mmoja mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo wenu wa kesho utachezwa katika uwanja wa Mohamed wa tano saa 4 kamili za usiku. Kama ulivyosema itapofika saa 6 kila kitu kitakuwa kimekaa sawa.
Mimi naambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wakae kwenye TV burudani. Umeona? Tukitolewa ndio mpira, tukishinda ndio mpira. Kwa leo mimi sina mengi. Mchachu baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Simba kwa mchezo wa kesho utachezwa huko Morocco.
Mzee Mchachu amemaliza hivyo na tumepiga na story. Amemtania kidogo rafiki yake Fiston Mayele, lakini ameahidi kwamba anamtaka mtani asimkimbie, anamtaka mtani asimkimbie. Lakini pia Anaomba, anaamini mpira una matokeo matatu, lakini pia una bahati ndani yake. Tukutane kwenye dimba la Mohamed wa tano katika jiji la Casablanca nchini Morocco kuitafuta historia ya nusu fainali ya kombe ya klabu bingwa barani Afrika, Wydad dhidi ya Simba Sports Club.